Ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Sasa tunafahamu kuwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2021, ni mwaka mwingine toka tumeanza mwaka huu 2021, na leo ni tarehe 1. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupromosha ujumbe ambao anamshukuru Diamond Platnumz kwa mambo makubwa ambayo amemfanyia katika muziki wake, kwa kushukuru kwamba yeye Diamond Platnumz ndio msanii ambaye aliona kipaji na akakifufua na mpaka leo hii Afrika wanajivunia kuwa na msanii Harmonize. Sasa juzi tumeona Harmonize ametoa nyimbo yake ambayo inasema Wapo, na ikawa inahusishwa kuwa amemzungumzia Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake kwa ujumla kwamba hawamtakii mema, watu walivyoitafsiri hivyo. Lakini Harmonize sasa amekuja kuweka sawa kidogo, kama kuweka sawa kulingana na kile kinachosemwa katika mitandao ya kijamii, na ameweza kuandika ujumbe huu kwa kumuishi Diamond Platnumz na kumshukuru. Ameweza kuposti kwa ujumbe wa Kiingereza na ameandika kwamba speaking from this from bottom of my heart, I love you bro, kwamba anazungumza katika kutoka ndani ya moyo wangu kwamba nakupenda sana kaka, lakini pia nakutakia mwaka mwema wa 2021. Thank you for changing my life. Akawa anamwambia kwamba nashukuru umeweza kubadilisha maisha yangu. Wewe pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Yaani akawa anamshukuru Diamond kwa kumwambia kwamba Diamond Platnumz aliweza kuona kipaji chake, sababu tunakumbuka Harmonize ya kuanzia hapo tu alianza mziki muda mrefu sana, lakini hakupata nafasi ya kuweza kutoka, na hata kipindi fulani anafanya nyimbo alishawahi kwenda mpaka Bongo Star Search. Bongo Star Search wakawa wamemtoa baada ya kusema kwamba hana kipaji cha kuimba. Kwa hiyo hapa akawa anasema kwamba wewe pekee ndo uliweza kuona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana, kwamba anaona kwamba Diamond Platnumz aliona kipaji chake cha Harmonize. Na hapa akaja tena akasema kuwa leo hii Afrika nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is for ever to for is forever, kwamba Afrika inajivunia kuwa na msanii kama Harmonize kwa sababu anafanya vizuri. Hapa akasema tena pia my brother is everything I have done it just to make you proud, don't get me wrong. Akamwambia kwamba kaka, mimi vyote hivi navifanya kupambana, si kwamba labda anashindana na Diamond Platnumz. It means kwamba anafanya haya yote ili aweze kumuonyesha kwamba Diamond aweze kuwa proud kwamba msanii ambaye nishawahi kumtengeneza anafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo isichukuliwe tofauti kama wanavyochukulia watu wengine tofauti. Na pia akamwambia kwamba kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. Akamwambia kwamba ujumbe huu unapokuwa unausoma muda huu ambao nimeupost katika Instagram, akae peke yake, asiweze kuusoma akiwa na mtu mwingine, sababu anaweza akampa maneno mengine tofauti, kwamba labda dogo labda anakuzungumzia tofauti hivi na vile, lakini akamwambia kwamba akae peke yake asome, atafakari kile ambacho Harmonize amekisema. Na baadaye Harmonize akawa amemalizia na kusema kuwa you was a legend, one stay cool Konde Boy. Akawa ameweka hashtag ya Konde Boy and all Konde Gang team we love you, kwamba Konde Gang team ya wasanii wote pamoja na uongozi wa Konde Gang unampenda Diamond Platnumz. Akawa amemuishi Happy New Year, then akaandika Chibu Dangote, Diamond Platnumz Big Brother, kaka mkubwa. Sasa huo ndo ujumbe ambao Harmonize ameweza kuupromosha kwa kumwandikia Diamond Platnumz kwamba yeye hana beef na Diamond Platnumz, japokuwa watu wanatengeneza vitu hivyo. Amemuomba pia Diamond Platnumz aweze kukaa peke yake na kusoma ujumbe huu ambao ameweza kumwandikia, kwa sababu watu wanaweza kumpotosha kutokana na kwamba kuna wengine wanakuja na tafsiri tofauti tofauti. Mtu anaweza kumwambia kwamba amekuandikia hivi, amekuandikia hivi, lakini kumbe ndivyo sivyo yeye anavyomaanisha. Lakini pia amemshukuru Diamond Platnumz kwa kuweza kumuona kipaji chake kipindi ambako watu wengine hawakuweza kukiona kipaji chake na kumfanya leo hii Harmonize ameweza kuwa msanii mkubwa Afrika nzima, na anajivunia kuwa Diamond Platnumz ndio msanii ambaye aliweza kumtengeneza na pia na ameweza kumuita ni legend, pia ni brother. Kwa hiyo anamheshimu daima na daima. Nini maoni yako kuhusiana na story hii? Tafadhali dondosha maoni yako hapo chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa unapata habari zetu kila zinapotoka.